Leo kuna swali moja nataka nikuulize. Yaani kwenye maisha yako huwa focus kubwa ni nini? Ni kwenye mambo gani na kwa nani? Inawezekana ni sawa, ni kipindi kirefu sana kimepita. Focus kubwa kwenye mahusiano yako ya ndoa au focus kubwa kwenye maisha yako baada ya kuachana na mpenzi wako ilikuwa una focus kwa ex wako au una focus kwa mpenzi wako. Lakini leo nataka badilisha focus yako, badilisha mtazamo wako, badilisha kujikita au kipaumbele chako. Kipaumbele chako kisiwe ex wako tena, kipaumbele chako kisiwe mpenzi wako tena. Kipaumbele chako lazima awe ni wewe mwenyewe. Mabadiliko unayoyahitaji kwenye mahusiano yanaanza na wewe. Mabadiliko yote ya kumrudisha ex wako yanaanza na wewe. Mabadiliko yoyote ya kumrudisha mpenzi wako na kurudisha mvuto kwenye mahusiano yanaanza na wewe. Maisha yako hayahitaji kuanza kujidharau. Hicho ni kitu cha kwanza. Maisha yako hayahitaji kujiona mtu asiye thamani. Maisha yako hayahitaji kujishusha na kuwa humble na kuonekana kwamba mpenzi wako ndo kila kitu. Hata kama alikuwa anakuhudumia, lakini sio kila kitu kwenye maisha. Bado una pumzi, bado una uhai, bado una muumba wako. Lakini lazima ubadilishe focus kwenye maamuzi yako. Unaangamua nini kwenye maisha? Una plani gani kuhusu maisha yako? Una plani gani kuhusu ndoa yako? Una plani gani kuhusu mahusiano unayotaka kuyaingia? Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umempata mpenzi ni mmoja, lakini focus yako kubwa ikajikita kule, utapoteza. Toa focus kwa huyo mtu. Fungua madirisha na milango kwa watu wengi waanze kucompete kukupata wewe. Waanze kucompete, au kama ni mwanaume anza kuchagua varieties, japo ni kutengeneza heshima na nidhamu binafsi. Lakini kitu kingine ambacho inawezekana umefocus sana kwenye kupoteza fedha yako, uchumi wako, ndoto zako, kumweka mtu na kumkabidhi kila kitu kwamba yeye ndo aendeshe, amiliki, atawale, eti kama njia ya kumuonesha upendo. Nataka nikwambie huo sio upendo, bali ni kuchanganyikiwa. Huo sio upendo, bali ni kuvurugwa. Huo sio upendo, bali ni kukosa mwelekeo. Unapotoa akaunti yako ya benki, unapotoa akaunti zako za mitandao, unapotoa akaunti zako za maisha yako, unapotoa siri zako za ndani, zile sensitive zako kwa mpenzi wako, kwamba ndo uoneshe uaminifu. Sio kusema atakuona wewe ni mwaminifu, basi atakuona wewe ni mtu ambaye umechanganyikiwa na maisha, hujielewi, hujithamini na hautambui nafasi yako hapa duniani. Nataka nikwambie, mpenzi unayemthamini lazima aheshimu mipaka. Mpenzi unayemthamini lazima aheshimu baadhi ya siri zako. Mpenzi unayemthamini lazima usiweke wazi kila kitu, hususan vile vitu ambavyo vitazidi kuja kukuumiza siku ukigundua. Inawezekana umempata ni mpenzi, umeanza naye mahusiano tu siku ngapi, 2 3, umeweza kumkabidhi hata funguo za nyumba yako, umeweza kumkabidhi hata namba yako ya akaunti ya benki, umeweza kumkabidhi biashara, umeweza kumkabidhi kila kitu chako. Hayo mambo unafanya ni out of love, lakini nataka nikwambie mapenzi ni upofu ambao siku ukigundua unaanza kujihukumu na imeshatokea. Kwa hiyo maisha yako yasije ukayatengeneza kuja kutengeneza majuto baadaye. It's better weka mipaka yako mapema, gundua mapema, jitambue mapema, tengeneza mipaka mapema, heshimu maisha yako na mipaka yako na maisha ya mpenzi wako na mipaka yake. Kuna vitu lazima asivuke na kuna vitu lazima usimshirikishe. Nataka nikwambie kwamba unapoweka wazi udhaifu wako wa mapenzi, kwamba wewe umelewa, umedata, umechanganyikiwa na unajibwaga bwa kwa mpenzi wako, ni umetengeneza matatizo, maumivu, vikwazo na kuja kuachwa huku ukiwa unaona. Nataka nikwambie, inawezekana wewe unahisi unamlinda mpenzi wako kwa kujimwaga. Unahisi unamlinda mpenzi wako kwa kuweka kila kitu. Unapoweka kila kitu wazi kwa mpenzi wako, anakuona kwamba kuna tatizo fulani kwenye akili, kuna tatizo fulani kwenye maamuzi yako.
Yeye badala ya kushukuru na kusifu anakuwa anakujaji kama mtu ambaye hauko vizuri, hauko sawa. Kwa nataka uelewe ukweli huu, ndio ukweli unaoendelea kwenye maisha ya mtu ambaye umejibwaga kwake. Inawezekana wewe unahisi, oh, I love him, I love her, I'm so proud of him, I'm so proud of her, I cannot live, I cannot breathe, I cannot do anything. Nataka nikwambie system ya mapenzi ya hivyo yalishakufa, yalishaondoka. Wewe kama bado uko huko, dunia inabadilika, dunia ina change. Dunia sasa ni mapenzi ya nipe nikupe, ni mapenzi ya kiubabe, ni mapenzi ya kuweka siri zako na mambo ya ndani sensitive, ili yasije yakawa ni kitanzi cha maisha yako ya baadaye. Kuwa makini, maisha hayahitaji kuishi kwa kukariri. Badilika ndugu yangu, ili usije ukaumia baadaye. Asante sana.